Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Ni siku nyingine Bwana ametupa na kwa neema yake ametupa tafakari ambayo itatupa sisi kuitafakari siku nzima ya leo. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya saa nzuri, siku njema ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana umetukirimia neema ya kuweza kuiona. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba rehema zako na fadhili zako zikaambatane pamoja nasi katika siku ya leo. Mahali popote ambapo Baba katika kuwaza kwetu tulikwenda kinyume nawe, bado wewe ni Mungu wa rehema, nasi tunaitia sasa rehema yako ikatupe kibali mbele zako kukaa mbele yako asubuhi ya leo. Tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu unayekwenda kusema nasi siku ya leo katika tafakari hii. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha waraka wa pili sura ile, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3. Biblia inasema kuanzia mstari ule wa 3, mstari ule wa sura ya 3 mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema: wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao ninyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Tunaona jinsi gani ambavyo Petro anakumbusha kanisa na anasema huu ni waraka wake akiwaandikia kutokana na jinsi ambavyo hali inavyoendelea ama ilivyokuwa ikiendelea wakati huo. Ilikuwa ni waraka wake wa pili akiwaandikia kwamba kuna waraka wa kwanza na huu ni wa pili. Sasa hapa anawaandikia akiwakumbusha ili waweze kuziamsha nia zao, kwa maana kwamba nia zao yamkini zilianza kufifia. Kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, anapoona kitu kipya, anapofahamu kitu kipya, anakuwa na hari, moyo unachangamka, moyo unakuwa na hali ya kukifuatilia na kutaka kila wakati, kwa sababu ni kitu kipya. Na Waswahili wanasema kipya hakinyemi, kwamba kila saa unataka ukione, unataka uzungumze. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo mtu anapokuwa amempa Yesu maisha, ameokoka, anakuwa kila saa anasikia furaha, anataka kwenda kanisani, anataka kuomba, anataka kukaa karibu na watu wa Mungu, anataka kusoma neno, anataka asikie habari za Yesu. Lakini siku zinavyoendelea kwenda, moyo unaenda ukishuka na kufifia anapokabiliana ama anapokutana na misongo ya dunia, kwa mambo ya duniani yanaenda yakimrudisha nyuma. Na hawa sasa Petro anawaambia, anawaandikia haya ama anawaandikia waraka wake huu wa pili ili kuziamsha nia zao safi kwa kuwakumbusha wapate kuyakumbuka maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana Mwokozi iliyotolewa na mitume wenu, akirifaa wao kama mitume, kwa maana mafundisho ambao waliwafundisha, mashauri waliowapatia, ilionekana kwamba kulikuwa na hali ya kuanza kuyasahau, na kwa sababu hiyo akawa anajaribu tena kuwakumbusha. Na ndiyo maana kila itwapo leo tunatakiwa kuwa kanisani kusikiliza mafundisho, kwa sababu ukikaa sana bila kuyasikia maneno ya Mungu, kuna kupoa ndani yako kunajitokeza. Shetani huanza kupanda na kujaza moyo wako na vitu vya dunia ambavyo kila itwapo leo ukifungua macho unakutana navyo. Kwa hiyo neno la Mungu linapopita katikati hapo lina crash yale ambayo shetani ameyapanda kwenye macho, kupitia macho na kuweka tena katika upya. Na kwa sababu hizo ndiyo ilikuwa sababu ya waraka huu. Ndio anawaambia mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwamba kuna watu ambao watakuona umeokoka, wanasema mimi sasa hivi sitaki mambo hayo. Kama ni wanaume zako, ni wanawake zako, ni marafiki wabaya, mateja wenzako na kadhalika, watajaribu kukushawishi wakitumika na shetani kwa kutumia mambo na misongo ya dunia hii ambayo ikipita kwako inaweza ikakuangusha. Nao wakisema kwamba iko wapi ahadi jamani? Wewe watu wamezaliwa wamekufa, wamezaliwa wamekufa, unasema habari ya Yesu kurudi. Anarudi wapi? Huo ni uongo. We ponda raha kufa kwaja, ponda maisha kufa kwaja. Maisha si ndio haya? Hatutaishi mara mbili. Kwa hiyo tumia wakati wako vizuri wa kuishi kwako. We vipi? Mbona unataka kujikuta kwamba unapoteza raha za hapa duniani na hata ujui ukiondoka hapo unaenda wapi? Petro anawakumbusha kuhusu watu hawa wanaokuja na dhihaka zao, wanaofuata tamaa zao wenyewe. Maneno hayo ya kuwashawishi watu ambao wamekaa ndani ya Kristo yanatokana na tamaa zao wenyewe, ikiwa zimebeba dhihaka ndani yake, dhihaka za kumdhihaki Kristo na kudhihaki kuja kwake Kristo, akisema iko wapi ahadi yake? Tangu tumesikia mpaka leo twasikia tu, twasikia tu, lakini mbona watu wanazaliwa na kufa, wanazaliwa na kufa? Wengine atasema hata babangu alizaliwa na alikufa, na mimi sasa ndo nimeshika hatamu na mimi nitaondoka. Kwa hiyo ponda raha kufa kwaje. Lakini mstari wa 5 anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Hawajui ya kwamba dunia imejitokeza katika katikati ya maji, katika uumbaji wa Mungu pale mwanzo. Natamani ningepata muda wa kuelezea jinsi uumbaji huu wa dunia ulivyoanza, lakini naitoshe kwa sababu muda wetu ni mdogo. Neema Mungu itatosha katika masomo mengine, yamkini tutaupata huo muda. Anasema dunia ilipoumbwa iliumbishwa katikati ya maji, ilitokeza katikati ya maji. Maji yalipandishwa na maji yakashushwa, ndiposa dunia ikapandikizwa hapo. Kinyume na hapo kulikuwa ni maji tu, kulikuwa utupu, kulikuwa hakuna kitu, na hakuna kitu kingeweza kuzaliwa hapo kwa sababu kulikuwa hakuna uhai wa kuzalisha. So tunaona jinsi ambavyo anasema kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo ile dunia aliyokuwa ameitengeneza Mungu akaiweka wanadamu waweze kuishi ndani mpaka Adamu akaasi. Mungu akaondoa ule uzima ndani ya dunia ile, iligharikishwa dunia ile kwa maji. Ndiposa maji yakajaa kila mahali, yakaifunika dunia kwa siku 150. Kwa hiyo tunaona kwamba gharika hiyo ambayo ilijaa ikatembea kila mahali ilileta uharibifu, na uharibifu huo ulikuja kuzalisha dunia nyingine ambayo sasa tunaona kwamba dunia hii, kisema kuzalisha sio kwamba iliumbwa tena, ni kwamba uzao ule uliondolewa na kila kitu kilichokuwepo ambacho kiliwekwa wakati huo kiliondolewa, na Mungu akaanza upya tena, na ndiposa vilivyochipuka vilianza kwa upya katika dunia tunaoishi leo. Na dunia hii tunaoishi leo, Mungu aliingia agano na Nuhu kwamba hataangamiza tena. Kwa hiyo dunia ya leo imewekwa akiba kwa ajili ya moto. Kuna siku dunia hii ya leo inakuja kuangamizwa. Imewekwa akiba kwa ajili ya moto. Mstari wa 7 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Dunia hata ikionekana kwamba imeyumba vipi, Hata kama itaonekana dhambi imekithiri vipi hapa duniani, Mungu hawezi kuiondoa dunia, maana ameiwekea ulinzi wake kwamba mpaka ifike ule muhula wake aliyokusudia kuiangamiza, ndiposa dunia itaangamizwa. Ndipo sasa Petro anasema na wapenzi wake, mstari wa 8 asema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja, kwamba siku hiyo haikawii kufika. Mnapofikiria kwamba iko mbali, lakini kumbe imeshasogelea. Hasa katika nyakati hizi zetu za sasa, ni kwamba siku hiyo imesogelea. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Mstari wa 9 anasema, kwa wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Shabaha, matumaini, nia ya Mungu ni sote tufikirie toba, kwamba anapoiangamiza dunia asiwepo wa kuangamizwa na dunia. Kuangamizwa na dunia ni pale mahali ambapo vile vilivyoko duniani vilikamata nafsi yako, na vilipokamata nafsi yako ukamsahau Mungu, hukumjua Mungu, lakini ukajishika na vitu ambavyo vinaharibika. Anatukumbusha katika mstari wa 10, anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kazi zote zilizoko ndani ya nchi zitateketea. Kwa nini zitateketea? Kwa sababu zilikuwa temporary tu. Zilikuwa temporary kwa sababu kwanza, namba moja, hazikutokana, yaani hizo kazi za ndani ya dunia hazikutokana na Mungu, kwa maana kwamba yale mapando ya shetani yaliyopanda hayakutokana na Mungu. Kwa hiyo lazima yateketezwe. Namba 2, yale makusudio ya Mungu ya mwanadamu kuishi hapa duniani, akampa vitu vya kumwezesha yeye kuishi, viwe mtumishi wake, vimtumikie mtu huyu. Vitu hivyo itafika wakati huo muhula wake wa kuishi utakuwa umeisha. Havitakuwa na kazi tena, maana vilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Vingi viliumbwa, nature iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Na kipindi hicho nature haitatakiwa tena, kwa sababu wakati ama kipindi cha mwanadamu kuwepo duniani hakitakuwepo tena, na mwisho wa dunia utakuwa umefika kuangamizwa kwake. Kwa hiyo vitu vya asili vyote vitateketezwa, vitaunguzwa, vitatoweka. Mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Mbingu na dunia itatenganishwa tena. Dunia iliunganishwa na mbingu ili kuleta mawasiliano na uhai katika mbingu hii ya kidunia na mbingu ya Mungu. Lakini sasa vitatenganishwa kwa mshindo mkuu, vitatoanishwa. Nafikiri unafahamu, unapobomoa kitu sauti inasikika, lakini wakati unajenga tofali huwezi sikia sauti. Kwa hiyo ule mshindo wa kutenganisha sasa, kutoanisha mbingu na dunia na viumbe vya asili vikiunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake, vyote vitakuwa vimekwisha muda wake wa kutumika. Anasema mstari wa 11, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Basi yatupasa kufanya nini? Mstari wa 14 anasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake, kwamba tusije tukaenda mbele za Mungu kwa aibu. Na wacha Bwana atupe neema na atujalie neema ya kuweza kuishi katika amani. Nini nakusumbua hapa duniani? Kitu gani kinakufanya mpaka unapoteza amani? Kumbuka leo ni kukumbusha kupitia neno lake ya kwamba vyote vinavyokusumbua mpaka unaenda taka kwenda kaburini mapema kwa kujiletea pressure, stress, mifadhaiko na makorokoro mengine yasiyokuwa na PO box, vitaunguzwa vyote, vitateketezwa vyote, havitakuwa na maana tena mbele yako. Sasa chuchumilia kile kilicho na maana kwako ambacho kitaishi na kudumu milele. Mbingu mpya ambayo itafunuliwa kwa ajili ya wale walioishi kwa ajili ya Bwana. Naomba uwe mmoja wa hao. Tuungane pamoja tuweze kukubali kuishi pamoja na Kristo. Na hata kama ulikuwa unalegalega katika maisha yako ya wokovu, tutaomba saa hii na maombi haya yataturejesha tena mbele za Bwana. Hebu funga macho yako niweze kuomba pamoja nawe wakati unapokwenda kupokea upya huu wa mtazamo upya, mtazamo mpya kwa ajili ya kutazamia mbingu mpya ambayo inakwenda kuachiliwa kwa ajili yetu. Mbingu mpya na nchi mpya zinaandaliwa kwa ajili yetu. Mtakatifu Mungu wa Israeli unayeishi, sante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu. Limefanyika kuwa uponyaji katika nafsi zetu na ukumbusho pia katika maisha yetu. Tunaomba neema yako itujalie tuweze kuishi katika hayo. Tusamehe mahali tulipokosea, na ni kwa utukufu wako Baba turejeshe tena katika mikono yako. Tunapoomba maombi haya katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekosa. Leo umesema nami juu ya jinsi dunia itakavyotoweshwa. Nami Baba nimekubali leo kuiacha dunia na mambo yake yote. Nimekubali kukufata wewe. Nimekubali kujitwika msalaba wangu na kukufuata. Nimefanya maamuzi hayo Bwana, na leo naomba ukanikubali. Neema yako initoshe katika kutenda hayo, na Roho Mtakatifu nisaidie katika kunifikisha. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Tunaibariki siku ya leo ambayo Bwana ametupa. Wacha iwe siku ya neema na baraka kwetu. Amani, furaha vikajae kwa wingi katikati yetu, na tukaishi kwa amani ya Kristo tunapozipokea baraka zake alizokusudia kwa ajili yetu katika siku ya leo. Wacha siku ya leo ikanene mema ikiwa imebeba baraka zetu. Damu yako takatifu ikitufunika katika kuyafurahia yale ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yetu. Tukifunga hila zote za ule mwovu adui shetani, mapingamizi, vizuizi, vikwazo vyote tunavitokomeza kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa uaminifu wako. Maisha yetu tunayaweka mikononi mwako katika siku nzima ya leo. Nuru yako ikaangaze kwetu na ulinzi wako mtakatifu uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.